Na chama cha wenye hoteli kanda ya Pwani Kaskazini sasa kinasema kuwa uchumi wa utalii eneo hilo umesambaratika kwa asilimia 100 tangu kuzuka kwa janga la korona nchini. Kulingana na mwenyekiti wa chama hicho tawi la Pwani Kaskazini, Maureen Owuor, sekta hiyo kwa sasa imepata hasara kubwa kutokana na kukosekana kwa watalii baada ya kuzuka kwa janga la korona nchini.
Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa, na kama unavyoona basi maeneo haya ya hoteli yalikuwa ni maeneo yenye shughuli nyingi kabisa, lakini hivi sasa sehemu hii imesalia kuwa mahame baada ya sekta ya utalii kusambaratika kabisa pindi tu ugonjwa wa korona ulipozuru hapa nchini na kutatiza uchumi katika eneo hili.
Most of the hotels are still closed. We are not yet open, and people have been doing zero business. We are only left with a few staffs who are doing the maintenance, doing the cleaning and maintaining the property. Even after the opening of the restaurants, you will find that even the restaurant owners, they are saying that they have been working in a very low capacity. The revenues are not up to the normal.
Kwa sasa basi wadau wa sekta ya utalii katika eneo hili wanalia ngoa wakidai kwamba zimwi la janga la korona limeendelea kuandama katika eneo hili na kusambaratisha kabisa sekta hii ya hoteli katika eneo hili.
There is no business at all. We are not running any business. Everything is closed. We are only maintaining the places such that when the ban is lifted and if the disease has been controlled to some extent, we will be able to reopen again.
Ni sekta ambayo kulingana nao imesambaratika kwa kiwango cha asilimia 100 hivi sasa, hivyo basi kuwatia wasiwasi wadau katika sekta ya utalii katika eneo hili.
As we speak right now, the hotel industry is actually dead. Maximum of the people that have been left in most of the hotels is up to around 20 staff, 20 to 25 staff. Just the people that are maybe maintaining the pool, the maintenance team for electrical, for plumbing, the people who are doing housekeeping, the people, just one person maybe at the reception, maybe the guards for the property.
Kutoka hapa kaunti 003 basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika eneo hili. Kwako studio.